Leo Disemba 10, 2022, CEO wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez katika ukurasa wake rasmi wa Instagram ameweza kuweka wazi kujiuzulu kwake, ambapo katika ukurasa huo wa Instagram Barbara ameandika kuwa leo nimeandika barua kujiuzulu wadhifa wangu kama afisa mtendaji mkuu wa Simba Sport Club kuanzia Januari mwakani. Nimetoa notisi ya mwezi mmoja ili nishiriki kuhakikisha kipindi kizuri cha mpito, yani transition period, na makabidhiano handover na management mpya. Ni jambo la fahari kwangu kwamba chini ya uongozi wangu kwa kushirikiana na rais wa heshima wa club, mwenyekiti wa klabu, bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wenzangu, wachezaji, benchi la ufundi na wanachama, washabiki, wafadhili na wadau wengine, klabu ilipata mafanikio makubwa ndani na nje ya uwanja, ikiwemo kutoa mataji, kuvutia wafadhili na kuanza kuheshimika kama mojawapo ya vilabu vikubwa vya soka barani Afrika. Nimechukua uamuzi huu kwa sababu kubwa mbili. Mosi, kutoa nafasi kwa bodi mpya ya wakurugenzi itakayochaguliwa kwenye uchaguzi ujao kupata fursa ya kuchagua mtendaji mkuu na management mpya itakayoendana na dira yao. Pili, kujipatia nafasi ya kutimiza ndoto na fursa nyingine kwingineko. Nitumie nafasi hii kipekee kabisa kuwashukuru wote tuliosafiri pamoja na ndoto ya kuifanya Simba Sports Club iwe kubwa kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Ni uamuzi mgumu sana kuacha kazi unayoipenda na unayoifanya kwa moyo wote, lakini ni ukweli kwamba mambo yote mazuri huwa na mwisho. Simba Sport Club itabaki ndani ya moyo wangu na kama sehemu ya familia yangu. Naahidi kuwa nitaendelea kuwa mwana Simba kindakindaki na balozi mwaminifu wa club pote pale nitakapokuwa. Asanteni sana. Nawatakia mafanikio mema Simba Sport Club, nguvu moja.